Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel and my name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, kuna huyu ndugu yetu kwa jina Mwanamtule, Mwanamtule mwenye anajiita Alpha Mwanamtule. Huyu Alpha, ladies and gentlemen, ni jamaa ambaye amekuwa akitumbuiza watu sana TikTok. Amekuwa ni jamaa yani amejulikana tangia Facebook. Guys, huyu jamaa ni vibe.
Wa babe, acha nikwambie. Si leo nimekuwa kwa kina Karo, wamejenga nyumba supu. Acha nikwambie. Mpaka pia mimi nimeitamani. Si basi tunafaa tujenge yetu, ama unaonaje? Alafu tena babe, nikuulize. Ex wako alikuwa mrembo kuniliko? Cheki, cheki venye tunakaa. Alikuwa mrembo kuniliko?
Tulia, tulia, tulia. Wewe kunikumbusha ex wangu, hiyo basi ni kujitia kitanzi. Ex wangu alifanya one very big mistake, na unakuja hapa basi kujifananisha na yeye. Kujifananisha na ex wangu, hiyo basi ni kama kujitia kitanzi. Ni kama basi wewe unataka kujoin team ya ma ex. Umefanya one very big big mistake. Kunikumbusha ex wangu, yale yote basi aliweza kufanya, yale yote aliweza kutenda. Umenikumbusha ex wangu. Ondoka nyuma yangu, toka, ondoka, nakwambia toka, takupiga dotono.
Babe, kwa nimefanya? Babe, I'm sorry. Babe.
Ondoka, ondoka. Kunikumbusha ex wangu basi ni kama wewe kujitia kitanzi. Itakuwaje? Alitoroka paka na sufuria, alafu nanikumbusha ex wangu. Goodbye ex part 2. All the best. Uwa, makosha.
Wengi najua mmemjua na wengi wenye ambao mjamjua, nataka mumjue kwa sababu huyu jamaa guys alifikanga mahali akaanza kuimba nyimbo ambazo ni poa,
Yake nono yangu konde hazifanani, na ndo maana anacheza sebene, sebene sebene, anacheza sebene, sebene sebene, yo yo yo, yeah. Hey.
Ali. Tishtin, tishtin, wanda. Inasemekana miaka nenda miaka rudi, kuna malaika walikuwa mbinguni ambao Mungu alikuwa amewaandika kazi ya muziki. Shetani akafanya makosa akafukuzwa, lakini hili jitu likabaki mbinguni, na ndio maana mpaka leo hii anacheza
Sebene, sebene sebene, anacheza sebene sebene sebene, anacheza sebene, sebene sebene, mikono yangu na yake hazifanani, yangu nono yake konde hazifanani, na ndo maana anacheza sebene, sebene sebene, ndo maana anacheza sebene, sebene sebene.
Na aliweza kuattract maadui wengi mpaka there was this time guys, aliweza kualikwa kwa party huko Ongata Rongai guys, na alipoenda huko walikuwa poisoned wakiwa wawili, lakini Mwanamtule aliweza kulemewa na poison ambayo imempelekea mpaka huyu jamaa kulazwa hospitali Kenyatta, mahali ambapo bill imekuwa juu zaidi, bill imemshinda kulipa guys. Na wakati huu jamaa alilazwa huko Kenyatta, huyu jamaa alikuwa kwa hali mbaya kabisa, alikuwa kwa hali mbaya kabisa, hata watu walikuwa nadhani amekufa, kwa sababu pale kwa waiting area pale alikuwa hata ajielewi pale, na wenye walichukua video, hizo video zilicirculate sana mpaka zikaweza kumfikia mheshimiwa kwa jina Jaguar, ule Jaguar mmoja, ule msanii. Watu wakampelekea story, wakamwambia kwamba Mwanamtule amejiua. Jaguar alinakiliwa kwa sherehe fulani hapo hivyo, wakiongelelea wasanii vile ambavyo wanajiua kwa sababu ya stress, na akasema ya kwamba huyu Mwanamtule ameweza, ama Mwanamteule, alimuita Mwanamteule ati ameweza kujiua kwa sababu amekuwa akiimba nyimbo na haziendi viral. Unaona, hiyo kitu haikupendeza Mwanamtule, na Mwanamtule aliamua kucomment on that, na akaweza hiyo clip aliweza kuitag na akaweza kuipost katika TikTok yake, na akaambia MP, tafadhali Mr. Jaguar, please wachana na hizo maneno, kwa sababu hata kama mnasema nimekufa, mimi sijakufa, niko uhai na nitapona.
Jana tumekuwa na kisa ingine, Alpha Mwanamteule amejiua jana.
Kwa sababu ukijaribu kufanya muziki muziki unaweza fanya for 20 years na haihit kwa sababu unatumia wrong wale watu uko nao hawakuadvise na hawakuambii music inaenda hivi.
So guys, huyu Mwanamtule sasa hivi anawalilia Wakenya, mumsaidie kulipa bili ya hospitali. Hiyo bill ni kubwa sana, hiyo bill ni kubwa sana ladies and gentlemen. Amejaribu sana, watu wamejaribu kumtumia pesa, lakini sasa waimbaji wa Kenya, wasanii wa Kenya my friend, hawashughuliki. Hawashughuliki kwa sababu ya nini? Wasanii wa Kenya wanakuanga na kikosi yao ambayo uwanga wanasaidiana. Wewe kama sio mmoja wao, kukusaidia inakuanga ni ngumu sana. So Mwanamtule guys, sasa hivi ako hospitalini, bili imekuwa kubwa na anaomba Wakenya waweze kumchangia. Amepeana paka namba ya simu pale, pay bill nini, watu waweze kumsaidia guys, watu waweze kumsaidia ndio waweze kufanya nini, aweze kusettle hiyo bill, unaona, kwa sababu inazidi kuongezeka, unaona. Sasa hivi Mwanamtule hawezi simama kwa sababu hiyo sumu guys ilimuaffect mpaka nafsi za mguu, mpaka miguu zake ziko na shida, unaona, hawezi akasimama vizuri, unaona, hawezi akasimama vizuri, lazima ajishikilie kwa sababu ya ile sumu, unaona. You know guys, hii si kesi ya kwanza mtu kupoisoniwa guys. You remember Ilagosa wa Ilagosa. Ilagosa wa Ilagosa pia alikuwa poisoned pia kwa sherehe tena, aliweza kualikwa na mwenzake ama marafiki na akaweza kuwa poisoned, unaona. Na hiyo sumu ilimsumbua sana guys, ilimsumbua sana, ili affect afya yake hadi finally Ilagosa akaweza kufariki. So hata Mwanamtule sasa hivi ukiangalia afya yake guys imezoofika kabisa, imezoofika guys, imezoofika. Na unajua Mwanamtule ni jamaa ambaye alikuwa anajua kuimitate DJ Afro. Mimi kwanza let me tell you, kuna wakati mimi si, kama singekuwa nina ama kuna wakati nilikuwa na watching video za DJ Afro Gikuyu TV my friend. Nilikuwa na watching hiyo kipindi, movie ilikuwa inakujanga saa 4 my friend. Saa zingine unakuta kama niko pale kwa sitting room nakuta naeka Gikuyu TV, ulikuwa unasikia oh right, oh bro. Kidogo hivi. Sasa huyu jamaa alikuwa na imitate kabisa, Mwanamtule ana imitate DJ Afro kabisa.
Alpha Mwanamtule Chief Toto Webuye, baba umenilinda bwana baba.
Ngoja ngoja ngoja. Huwezi niharibia nyumba yangu. Huwezi niharibia nyumba yangu hivyo. No, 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 no.
Ichape. Ichape.
Lazima leo nikutoe kwa label yangu.
Aha.
Nataka niandike mtu mwingine kwa label yangu. Naandika YY Comedy.
Aha.
Naandika Eddie Butita.
Aha.
Na nikasirike niandike nani? Chipukizi.
Mariano.
No, not Mariano, Chipukizi.
Aha.
Nikikuwa mbaya sana nimesota kwa hiyo label. Niite Timitida.
Ay.
Na huyu Mwanamtule guys alikuanga na mama, alikuwa na mama na mtoi pale, na alikuwa anapenda sana mke wake, unaona. Na alikuwa anafanyanga most of the time content alikuwa anafanyanga na huyo bibi yake. So guys, this guy is a very good guy, please. Hebu jaribu tumsupport bwana Mwanamtule aweze kutoka guys. Unaona? Aweze kutoka. Na wale watu ambao walikuwa nasema ya kwamba ni uongo Mwanamtule si mgonjwa, wanajaribu kutapeli watu. Unajua siku hizi guys, hata kulingana na vile Wakenya wametapeliwa saa hii, hata kujua mtu wa ukweli ni ngumu. Saa hii kujua Mkenya mwenye anateseka saa hii cha ukweli ni ngumu. Ni ngumu sana. Saa hii Kenya ndio uweze kusaidiwa na Wakenya my friend, uta take time. Guys please, hebu tusiachilie huyu Mwanamtule. Tusimame na yeye, tumsupport kwa vyovyote vile, kwa sababu huyu jamaa ni wetu, ni muungwana na hakuna mwingine kama huyu guys. Mwanamtule ni jamaa muungwana sana, ni msanii, unaona. Hata kama video zake anaimbanga na haziendangi viral, wanasemanga kwa usanii hakunanga ati lazima uimbe wimbo ndio iende viral. No. Wewe uendelea tu kuimba, wewe kanga tu, kuna siku utakuja kuweka moja na itakuja kukutoa, unaona. So huyu jamaa amekuwa ni mtu wa kujituma sana. Mwanamtule ni mtu ambaye amekuwa anajituma sana, na for those people wenye ambao mlipenda hustle yake na wenye mlipenda content yake, guys please, anawaomba please, simameni na yeye, simameni na yeye, kwa sababu hata akiendelea kukaa hospitali saa hii na hii Kenya yenye tuko saa hii, vitu zimepanda, bili saa hii ziko juu. Saa hii anadaiwa karibu 400,000 plus. 400,000 plus ndio deni yenye anadaiwa. Na inaongezeka bado kila siku, inaongezeka kwa sababu ako kwa madawa, ako kwa madawa na anawaomba.
So please, wale watu wenye mko na roho safi, please do something. Mwanamtule is one of our own. Let us support him, let us stand with him guys, na Mungu atawabariki. Mimi sina mengi guys, ni hayo machache tu. Ninashukuru na ninawaambia muendelee kukuwa na roho ya kusaidia, kwa sababu you never know about tomorrow. Kama uko na afya nzuri, shukuru Mungu. Unaona, kwa sababu ni wengi ambao wangetaka kukua kama wewe, lakini sasa hivi wanapitia. Sasa hivi ukiangalia Mwanamtule haki, kusema ukweli, venye anakaa hauwezi amini ni yeye. Jamaa alikuwa mtall, jamaa alikuwa tu sawa. Unaona, marafiki wenye ambao wana wivu. Imagine unaenda kwa mtu, mtu anakuroga. Imagine unarogwa kwa sababu ya venye unavuma. Hata huwezi jua ni mwenye alimuroga walikuwa wanaulizana nini. But yeye anasema ya kwamba alipoenda kwa hiyo event akapewa chakula, alianza tu kulia tumbo. Na hapo ndio mahali masaibu zake na imagine walikuwa wawili, lakini mmoja huyu mwingine hakuaffectiwa. Unajua guys, wacha niwaambie, genes hazifanani. Kuna genes zingine na blood group zingine kufight na sumu inakuanga ngumu, inakuanga ngumu sana. So guys, thank you so much guys. Let us meet on the comment section. Muniambie mnaona aje hii story. Unaona? Mnaonaje huyu jamaa? Kama unamuamini, kama unamtambua, mpigie simu, msikie, sikia venye anasema. So thank you so much guys for listening to me. Until next time, God bless you. Thank you so much. Bye bye.
Ndo maana nacheza sebene, ah, sebene sebene.
Inasemekana ili jitu siku ya watu kurudi mbinguni, ili jitu litarudi mbinguni na litaendelea kumfanyia Mungu kazi. Ni jitu ambalo ni waya. Anaitwa nani? Savior B. Yaani Savior B inamaanisha huyu jamaa kwanza B, mnajua nyote ni asali. Ya mbele sitaki kuelezea, mjiseme nyinyi wenyewe. Kameramani kutuonyesha mwanzo wa ile sinema mpaka mwisho, mwisho wa ile sinema ni YY Comedian. Anatupeleka moja hadi moja mpaka mwisho na mwanzo wa hii sinema. Na nyakati ni za usiku usiku.